Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Good morning, fam. Hii message ifikie Obinna and his fans. Today I want to expose to you something that is very critical and I want you to listen to me keenly. There is a celebrity who has been trying to reach out to me akiniambia anataka nichafue jina ya Obinna. Hadi ananipatia the specific words za kuuse against Obinna. So I'm
Wadau, huyo amekuwa TikToker anayefahamika kama Sambaba ambaye alienda mbele kwenye ukurasa wake social media na kusema kwamba eti a close friend close to Oga Obinna aliweza kumlipa ndiposa aweze kumuharibia jina Oga Obinna na dem wa Facebook, lakini hakwenda mbele na kusema ni nani huyo aliweza kumlipa, na pia akaweza kumpa script jinsi ambavyo atakavyomtusi Oga Obinna na dem wa Facebook, na hii ikapelekea wengi kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba huyo ambaye anazungumziwa ni Tumbili, lakini ijabainika kana kwamba ni Tumbili. Kuna wale ambao wameenda mbele na kusema hii inaweza kuwa scripted move ya Oga Obinna ya kugain popularity once again. Kama mjuavyo, Oga Obinna is a beast ikifika ni PR. Few hours later, Oga Obinna alienda mbele kwenye ukurasa wake wa social media na kupost picha ya Tumbili na kuicaption na kusema his name is Tumbili. Muda si mrefu Tumbili alienda mbele na comment kwenye post na kusema aha, God, watu wako wamenianza kiki za kitoto, kuna mtu amegongwa pesa za script. Na hii comment yake iliweza kupokelewa with mixed reactions kutoka kwa mafans ambao walikuwa na haya ya kusema. Liza Mwangi akasema we are about to kuokota react sasa uone enemy of progress. Na ikafanya Tumbili kuweza kurespond to this comment na kusema tuliza kuniokota wewe na nani? Take your time and ask around who I am. Na ukiangalia vyema kabisa hii comment ya Tumbili ambayo alisema kwamba God, your people have started me. What for the kid, someone has been robbed of script money. Inamaanisha kwamba kuna vile anasema si yeye, na pia anikana kwamba anaomba msamaha kwa Oga Obinna ajue kwamba si yeye aliweza kulipana, kwa sababu wengi kwenye mitandao wamekuwa akisema kwamba ni Tumbili kwa sababu of late amekuwa akiingilia dem wa Facebook. Hata kuna wakati ambapo waliweza kufanya suspect challenge na akaweza kumwambia dem wa Facebook kwamba anaonekananga weekly lakini hana show, na kutia kidonda zaidi kwa hizi speculations ambazo zinaenea eti kwamba ni Tumbili aliweza kusema kwamba yeye aliweza kuachwa na Oga Obinna lakini hataki kukubali, kitu ambacho kimefanya wengi kusema ni yeye, lakini ijabainika kana kwamba ni yeye ama ni nani, na pia ijabainika kana kwamba ni Oga Obinna amescript hii ndiposa aweze kucrowd chase. Guys, what's your comments about this?